Fuatana na mimi utamuelewa vizuri huyu. Ufunuo 1:18. Sikiliza katika Wakorintho ile ya 15. Twende pale.
Wakorintho wa kwanza 15.
Kama namba za simu vile 15, 16 mpaka 18.
Biblia Takatifu inasema hivi, 15:16 inasema
Inasemaje? Maana
maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
ndio Sasa hapa ndio kuna swali la msingi. Maana kuna watu wengine wanasema kwamba wafu hawafufuliwi. Maana ukishalala katika kaburi mambo yako yote yamekwisha. Sikiliza, utakapofika siku moja ukaingia kwenye kaburi, wewe ambaye unafikiri kwamba mke mmoja atakusaidia kitu, sikiliza, kwani amekuwa mama yako huyo, unatakiwa uoe wanawake wawili mpaka wanawake watatu. Kwa sababu gani? Siku utakapokufa, utakapoingia kwenye kaburi, hakuna kitu kingine kinachotokea. Fungu la 17 linasemaje?
Naam, 17 inasema hivi, kama Kristo hakufufuka,
Ndio, kama yeye yule Kristo hakufufuka, nyinyi hapa, nyinyi mliokaa hapa mnasema Wakristo, imani yenu ni nini?
imani yenu ni bure, Ni bure,
Maana hakufufuka. Twende
mngalimo katika dhambi zenu.
tena, mngalimo katika dhambi zenu.
19, 18, 18.
18, umemaliza? Ndio.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Nao waliolala ndio wamepotea.
19.
Aisha pale 18 kwanza 15 inatuambia kwamba kama Kristo naye hakufufuka, hakuna ufufuo, Watu ambao wanaamini ya kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni hawaamini ya kwamba Yesu alikufa, hilo ni la kwanza.
hakuna ufufuo.
Lakini sio hilo tu, hawaamini alifufuka.
Naam.
Na kama Kristo hakufufuka, basi imani yenu ninyi ni bure na mngalimo katika dhambi Maana mmemshuhudia Yesu alifufuka na kumbe hakufanya nini?
zenu. Hakufufuka.
Hakufufuka. Sikiliza kitabu cha Mwanzo, nataka tuende taratibu ili uweze kuelewa jambo hili. Maana kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 16 kuna habari njema hapo.
Na Mwanzo 2 inasema hivi, Na Mungu akamwagiza huyo mtu, akisema, Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Inasemaje? Huyo mtu akaagizwa anasemaje? Kumbe matunda yote katika bustani unapaswa kula. Kama kulikuwa kuna mapera kula, ndio. Kama kulikuwa na makomamanga kula. Kama kulikuwa kuna mapapai na machungwa waweza kula. Twende.
Na 17 inasema, Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
17. Wewe sikiliza, matunda kula yote wewe, wala usiache, kamua Lakini sasa sikiliza, matunda ya mema na ujuzi na mabaya
swaga. Yanasema usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
usile,